Mbona umenishtua?
Yule yule amerudi bwana.
Ah, bwana wewe bwana Lusajo Fegi yupi tena bwana? Wana kutisha bwana.
Yule wa bondeni kwa Madiba.
Refa huyu ni refa bwana. Ah, wa Azizi yule.
Ah, ndani ya chake anaitwa nje chake.
Lusajo unaambiwa unamkumbuka yule mwamuzi aliyekataa bao la Stephane Aziz Ki dhidi ya Mamelodi Sundowns?
Allah.
Bao ambalo lilizua utata sana, anaitwa Dahane Beida, raia wa Mauritania, ndiye amekabidhiwa majukumu ya kuamua mchezo wa fainali ya kombe la shirikisho Afrika mkondo wa pili, Simba dhidi ya RS Berkane, ambapo Simba atakuwa mwenyeji wa mchezo huo, mechi itakayopigwa Mei 25 uwanja wa New Amaan Complex visiwani Zanzibar.
Na Kisiki hapo unapomzungumzia mwamuzi bwana, kuna VAR za Afrika, kuna VAR za Uingereza na kuna VAR ya Uhispania. Bwana, ila ya Hispania iwe upande wako itakufurahisha, isipokuwa upande wako itakukarahisha.
Ya Uingereza?
Alafu kuna VAR ya UEFA.
Ah, kwanza tuende ya Uingereza. Uingereza inabeba watu.
Ya Uingereza
Ya Uingereza inaweza kubeba ndugu yangu.
kuna watu wana upepo nayo.
Ah, kaka. Ile kifika kipindi wakasema mbona wapi hela yeko akakataa.
Kuna msimu Manchester City walikuwa wanaona VAR sio kama ya kwao,
Kila tukio hivyo. Ah, wewe bwana wewe. Walikataa akasema ah, hii VAR haitutaki. Eh? Hii VAR haitutaki kabisa.
mara imekata mguu kidole gumba offside.
Iliwahi kata kidole cha Olivier Giroud wa Chelsea. Kipindi kwa Chelsea. Kikazidi yani afu jioni offside. Ah, watu wakasema hivi, ah basi.
Hii hapana.
Nakumbuka msimu ulipofuata akasema tuboreshe basi, mtu akazidi hata mwili basi. Kidole. Kidole kafanya ujanja. Sasa ndio hizi VAR. Sasa huyu refa amerudi.
Ndio.
Huyu ni refa wa Aziz Ki.
Na hapa tumegusia pia VAR ya Kisiki ya UEFA ile ambayo ilikataa goli la Mkhitaryan mechi ya FC Barcelona na Inter Milan mechi ya kwanza wakiwa nyumbani.
Unasikia? Italian ya kwanza. Lakini offside.
Walivyoenda kumkata pale,
Hiyo offside
ndio pale ndio maana Arsene Wenger aliwahi kupendekeza akasema sheria ya offside iboreshwe ili mtu awe offside basi azidi mwili mzima.
azidi mwili mzima.
Wengi wakapinga.
Hiyo ni nzuri, lakini wengi wakapinga kwa sababu sasa mtu akizidi mwili mzima,
Sasa ukikubali nayo itakuja kunyonga.
kuna siku mtu atakuzidi hatua moja alafu ni offside.
Kuna wakati sasa matokeo yakiwa upande wako, alafu jambo likakataliwa, ukakatwa mguu, sikio, kucha, unasema wonderful.
Kwa hiyo bwana huyu refa amerudi na amepewa mechi ya watu waelewe vizuri.
Amerudi tena
Mechi ya kwanza ya Simba na Berkane anachezesha Acho. Sawa kutoka Gabon.
kutoka Gabon
Ya Gabon.
Raia wa Gabon. Nuna anachezesha mechi ya kwanza na ana rekodi zake na Simba. Wakati huo
katika uwanja wa manispaa ya Berkane.
Berkane.
Mechi ya pili
Mechi ya pili kapewa mwamba huyu.
ambayo itachezwa Dar es Salaam
Ewa, New Amani Zanzibar.
ama Zanzibar.
Sio ama ya nini?
Si umesema
Naangalia website ya CAF kaka.
Kisiki,
Website ya CAF inasema New Amani Complex visiwani Zanzibar.
mimi nafuata
Hayo mengine atakayokuja atakuja kuyazungumza hapa kwamba CAF labda wamejiridhisha, wamerudisha mechi kwa Mkapa. Kwani si taarifa zipo, ikirudi tunasema.
ndio.
Lakini kwa sasa website za CAF zinatuonyesha New Amani visiwani Zanzibar. Kwa hiyo atakayechezesha mechi New Amani visiwani Zanzibar, anachezesha mechi ya hatua ya robo finali kati ya Mamelodi Sundowns na Young Africans. Azizi anapiga chuma kati, Ronwen Williams anageuka anasema mpira uko wapi? Haelewi.
Sasa hapo unaposema Dar es Salaam na Zanzibar, mwamuzi anataka aanze kukata tiketi mapema, afanye booking.
Anafanya booking Zanzibar.
Na Zanzibar,
Dahane huyo. Dahane Beida. Bana tumkariri jina lake.
sio Julius Nyerere Dar es Salaam.
Dahane Beida,
Tumkariri jina lake vizuri.
ukitazama ile mechi ya Mamelodi dhidi ya Yanga ni mechi ambayo ilikuwa na matukio mengi sana ndani ya uwanja, na kuna baadhi ya matukio yeye kama mwamuzi alikuwa anampa advantage Mamelodi ambayo ilikuwa uwanja wa nyumbani.
Ndio.
Angalia shuti alopiga Aziz Ki, ilikuwa dakika kama ya 58 inaenda dakika ya 59 hivi. Shuti kali sana na mpira uliingia wavuni, maana lile shuti lilidundia kwenye mstari ndani ikarudi.
Ndio.
Beida akatafsiri kwamba ni goli, lakini akawa anasikiliza VAR
Jopo juu.
na
Malizia tu VAR ya Afrika.
alipoenda kujiridhisha mawasiliano ya kule ndani na yeye pale alipokuwa anaangalia, goli likakataliwa.
Lakini mimi najiuliza swali, na hili nataka niulize nyie hapa. Anayefanya maamuzi ya mwisho ni nani? Kwa sababu ukiangalia ligi mbalimbali barani Ulaya, kuna wakati pia nimewahi kuona mechi moja mvutano kati ya mwamuzi wa kati na waliokuwa juu kwenye VAR.
Refa wakati
Akaenda akajiridhisha. Baada ya marejeo ya picha akaendelea kuzungumza nao, kisha yeye akaamua kwamba hii ni hivi. Lakini katika ile mechi pia refa hakwenda kujiridhisha, alisimama katikati.
Mechi ya Mamelodi na Yanga
Alikwenda.
alikwenda ya Beida,
Sasa
alienda kwenye VAR akaiangalia,
alikaa na akaiangalia,
angalia,
hatoshi.
mawasiliano yakaendelea kufanyika. Yeye alitafsiri ni goli, lakini alipoenda kujiridhisha kwenye VAR goli likakataliwa.
kwa hiyo anarudi tena, na sasa anakuja hapa nyumbani Tanzania, kwa sababu Dar es Salaam ni Tanzania, Unguja pia ni Tanzania. Anarudi tena Kisiki,
Anarudi tena Afrika kwa ajili ya kuchezesha huu mchezo na
ndio, na kutakuwa pia na VAR
sasa kwa nini siwepo?
Itakuwepo VAR ya Afrika, itakuwepo
Wakati nusu fainali kabisa tumeona VAR kaka, vipi na hiyo ndio yenyewe ndio original.
ya Afrika itakuwepo.
Kwa hiyo tulie na
Kwa hiyo marafiki zako wale Kisiki wanaotoka Ujerumani, Uingereza, wasifanye booking hivi sasa, watulie,
marafiki zangu watulie.
kwa sababu wanaweza kakata tiketi ya ndege.
Nzuri Zanzibar, hata ukikata kama shughuli haiendi kwa unafanya utalii kidogo. Kuna sehemu ya utalii pia.
Kuna ndege kutoka nje ya nchi zinatua moja kwa moja Zanzibar, na kuna ndege zinatua hapa.
Dar es Salaam. Unaweza ukaja Dar hapo ukaenda hapo safari.
Kwa hiyo ile waepuke usumbufu.
Utapanda hata kabota kidogo, utapanda utalii.
Maana wanaweza kufanya booking ya Zanzibar, ndege ikatue Zanzibar, alafu akajikuta mwisho wa siku mambo yamerudi Dar es Salaam. Ama unaweza kufanya booking ya Dar es Salaam, mambo yakageukia Unguja.
Ndio. Unguja.
Kwa sasa hivi watulie. Na ndugu yako David Paso kurudi, yeye aje tu Dar es Salaam moja kwa moja, akibadilika atapanda boti kwenda Zanzibar.
Yeye aje atanikuta mimi nishajiandaa aje kwanza. Sitaki kuwabalika aje.
Unaona sawa, umemaliza.
Maliza.
Bwana, gazeti la Uhuru Vijijini lenyewe limeandika Simba Berkane kitendawili da kitendawili tega.
Kitendawili tena.
Tega ni kutege mwiba.
Tunasemaje kitendawili?
Kitendawili kimetanda kwa mashabiki kujua pambano la